Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Uturuki ya kubali kuziunga mkono Sweden na Finland kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Viongozi wa G7 waapa kutoa msaada zaidi kwa Ukraine na kuiwekea mbinyo Urusi. Na mwendesha mashtaka nchini Uhispania aanzisha uchunguzi wa vifo vya wahamiaji 23 katika eneo la Melilla. Habari kamili. Madrid. Serikali ya Uturuki imekubali kuziunga mkono Sweden na Finland kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO baada ya wiki kadhaa za kutishia kupinga ombi lao la kuwa wanachama. Tangazo hilo limejiri wakati wa mkutano wa kilele wa NATO nchini Uhispania baada ya katibu mkuu Jens Stoltenberg kusimamia makubaliano kati ya viongozi wa nchi hizo tatu. Sweden na Finland zilitangaza nia yao ya kujiunga na NATO baada ya Urusi kuivamia kijeshi Ukraine mwaka huu. Hata hivyo, Uturuki ilidai kuwa nchi hizo mbili zinawaficha wanachama wa chama cha wafanyakazi PKK ambacho inasema ni kundi la kigaidi pamoja na watu waliohusika katika jaribio lililoshindwa la mapinduzi mwaka wa 2016. Uturuki pia imezitaka nchi hizo mbili za Ulaya Kaskazini kuondoa marufuku za silaha ilizoweka baada ya wanajeshi wa Uturuki kuingia katika mzozo wa Syria. Stoltenberg amesema makubaliano hayo mapya yanashughulikia wasiwasi wa Uturuki ikiwemo mauzo ya nje ya silaha na vita dhidi ya ugaidi. Berlin. Viongozi wa nchi za kundi la G7 wameapa kufanya gharama ya vita kuwa ghali zaidi kwa Urusi ili kuiunga mkono Ukraine. Katika taarifa yake ya kufunga mkutano wa kilele wa G7 uliofanyika katika mji wa Elmau wa jimbo la Bavaria, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema Rais Vladimir Putin wa Urusi lazima asishinde vita hivyo. Hatua muhimu iliyofikiwa katika mkutano huo ni kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi ili kupunguza mapato ya nchi hiyo. Licha ya vikwazo kutoka kwa nchi za Magharibi, mapato ya mafuta ya Urusi yaliongezeka mwezi Mei. India na China pia zimeongeza pakubwa manunuzi yao ya mafuta ghafi ya Urusi tangu vita vilipoanza. Mataifa ya G7 pia yaliahidi dola bilioni 4.5 za kusaidia upatikanaji wa chakula duniani. Vita nchini Ukraine vimezuia usafirishwaji wa ngano, mafuta ya alizeti na mahindi hasa kwenda Afrika. Mashirika ya misaada yanaonya kuwa baadhi ya maeneo ya Afrika huenda yakakumbwa na njaa hivi karibuni, huku vyakula vikipungua. Washington. Msaidizi mmoja wa zamani amesema aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitaka kujiunga na wavamizi wa majengo ya bunge mnamo Januari mwaka jana. Ufichuzi huo umetolewa na Cassidy Hutchinson ambaye alikuwa msaidizi mwandamizi wa mkuu wa utumishi wa serikali katika ikulu ya White House kwa wakati huo. Ametoa ushahidi kuwa Trump alikasirika wakati alipoambiwa kuwa asingeweza kujiunga na wafuasi wake katika majengo ya Capitol Hill. Pia alijaribu kukamata usukani wa gari maalum linalombeba rais. Amesema afisa mmoja wa ulinzi alijaribu kumzuia wakati wa tukio hilo. Msaidizi huyo wa zamani wa White House pia alisema Trump alifahamu kuwa wafuasi wake walikuwa na silaha na kwamba wafanyakazi wake walifahamu kuhusu uwezekano wa kutokea vurugu. Ushahidi huo ni sehemu ya uchunguzi wa baraza la wawakilishi kuhusu vurugu zilizofanywa katika Capitol Hill mnamo Januari 6 mwaka jana. Uasi huo ulishuhudia wafuasi wa Trump wakijaribu kusimamisha kuhesabiwa rasmi kwa kura kufuatia uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwaka 2020. Madrid. Waendesha mashtaka wa Uhispania wanachunguza vifo vya wahamiaji 23 vilivyotokea wakati wa jaribio la watu wengi kutaka kuvuka mpaka kutokea Moroko na kuingia katika eneo la Melilla nchini Uhispania. Tangazo hilo limetolewa saa chache tu baada ya Umoja wa Mataifa kutoa wito wa uchunguzi kuhusu kile ulichoelezea kuwa ni matumizi ya nguvu kupita kiasi na walinzi wa mpakani. Mkasa huo ulitokea Ijumaa asubuhi wakati karibu wahamiaji 2000, wengi wao kutoka kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, walipojaribu kuvunja uzio unaoitenganisha Moroko na mji huo wa Afrika Kaskazini unaodhibitiwa na Uhispania. Umoja wa Mataifa ulisikia ripoti kuwa maafisa wa Moroko waliwapiga wahamiaji na virungu pamoja na kuwapiga mateke, kuwasukuma na kuwashambulia kwa mawe. Mashirika ya haki za binadamu yamelaani vitendo hivyo vya polisi wa pande zote za mpakani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Edinburgh. Serikali ya Scotland imetangaza mipango ya kuandaa kura ya pili ya maoni kuhusu uhuru wa Scotland mnamo Oktoba mwaka ujao.
Waziri kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon ameapa kuchukua hatua ya kisheria kuhakikisha kuwa kura hiyo inafanyika kama serikali ya Uingereza itajaribu kuizuia. Sturgeon alizungumza wakati serikali ya Uingereza inayoongozwa na chama chake kinachounga mkono uhuru cha Scotland National kuchapisha mswada wa kura ya maoni unaoweka wazi mipango ya kufanyika kura hiyo ya kujitenga na Uingereza mnamo Oktoba 19 mwaka 2023. Lakini pia alisema atamwandikia barua waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kupata idhini ya kuandaliwa kura ya maoni ya mashauriano. Wapiga kura wa Scotland ambayo ina wakazi milioni 5.5 walipinga uhuru mwaka 2014. Lakini serikali ya Scotland yenye mamlaka ya ndani inasema kujiondoa kwa Uingereza katika Umoja wa Ulaya ambako kulipingwa na wakazi wengi wa Scotland kuna maana kuwa swali hilo linapaswa kupigiwa kura kwa mara ya pili. Addis Ababa. Wanajeshi wa Sudan wamefyatua mizinga wakati wa makabiliano katika eneo la mashariki linalozozaniwa ambalo linapakana na Ethiopia. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mmoja wa Ethiopia, ikiwa ni tukio la hivi punde katika mzozo wa muda mrefu kuhusu mpaka wao wa pamoja. Afisa wa jeshi la Sudan ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa sababu hana ruhusa ya kuzungumza na vyombo vya habari amesema Sudan jana iliweza kulikamata eneo la Jabal Kala al-Laban lililo karibu na mpaka huo unaogombaniwa kufuatia mashambulizi ya mizinga na shambulizi la kutokea angani. Asefa Ashegi, afisa mwandamizi wa usalama katika jimbo la Amhara la Ethiopia, amesema jeshi la Sudan lilifyatua mizinga ya masafa marefu kuanzia Jumatatu asubuhi hadi jana mchana, lakini hakuna aliyeumia. Ethiopia ilikanusha Jumatatu tuhuma za Sudan kuwa jeshi lake liliwakamata na kuwaua wanajeshi 7 wa Sudan na raia wake mmoja, na badala yake kusema mauaji hayo yalifanywa na wanamgambo wa eneo hilo. Accra. Polisi nchini Ghana walilazimika kuingilia kati kuyavunja maandamano ya kupinga kupanda kwa bei za mafuta, kodi ya malipo ya kielektroniki na ushuru mwingine, wakati nchi hiyo ikikumbwa na mtikisiko wa kiuchumi. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi, risasi za mpira na maji ya moto dhidi ya waandamanaji wakati walipoondoka kwenye barabara za maandamano zilizoidhinishwa na mahakama. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.